Atendayo hayo ataishi kwa hayo. Hivi leo tukirudi kwenye Torati, nani atapona? Tulikuwa tunapiga watu mawe usiku na mchana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba, sasa angalia, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Unajua, likija swala la wokovu, maana lazima watu watasema, likija swala la kuokoka, kuokoka maana yake Biblia inasema ni mtu kuamini kupata haki moyoni, si ndio? Moyo wake, si ndio? Huamini kwa moyo, si ndio? Na ukiri kwa kinywa. Sasa nisikilize. Ukisoma habari ya wokovu wa mtumishi wa Mungu Paulo, aliokokea wapi? Dameski. Aliokokaje? Maandiko yanasema vizuri kabisa kwamba alikutana na nuru. Alipokutana nayo ile nuru, akaanguka chini, akawa kipofu, akawa haoni. Alafu Yesu akasema, Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi? Biblia inasema kwamba Paulo akajibu akasema Bwana, akamwita Bwana. Hebu sema Bwana. Hebu sema Bwana. Tafsiri ya Bwana, ukishakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, kwa imani ndani yako automatically unakuwa new create. Unakuwa kama umeumba kitu fulani ndani kwa ile, na saa hiyo hiyo Mungu anakutengeneza ndani, unakuwa tena kiumbe. Unajua kuokoka. Sasa angalia wokovu wa sasa hivi. Mtu anahubiriwa habari ya wokovu, yaani mtu hana time hata na huyo Yesu unaomzungumzia, kwa sababu ana mambo kibao kichwani. Unajua Yesu? Unajua nini? Ndio. Haya, umekubali kuokoka kwa sababu ya mazingira ulionayo, hakatai. Nimekubali. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Lakini ndani hicho kitu hakiingii. Sasa wokovu sio hivyo. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie. Tupo kwenye mkutano wa Injili. Tumehubiri Injili, tumemaliza. Alafu tunasema wale ambao wako tayari kumpokea Yesu waje hapa. Ghafla wanakuja watu. Wale watu wakija, mimi nawasaidia kuongoza, lakini tayari ndani yao wameshafanya maamuzi kabla hawajafika hapa. Anasoma. Tayari wameshaamua ndani kumpa Yesu maisha yao, wao ni wa Bwana. Ghafla anaweza akaja hapa analia, unachosema tayari. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Anakuwa tayari amesha tayari. Amen. Hivi tunasikizana? Tunaelewana? Eh? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, Mungu ni wa ajabu sana na imani ni ya ajabu sana. Imani Biblia inasema yoyote aaminiye. Pepo alikemewa na wanafunzi ikashindikana, akaona muite mzee baba aje. Alipokuja akamwambia, nimwambia wanafunzi wako wamefanya hivi na hivi na hivi, imeshindikana. Yesu akamwambia, ukiamini yote yanawezekana. Akasema, yule baba alisema nisaidie kutokuamini, si ndio? Nisaidie kutokuamini, nisaidie kutokuamini, nisaidie kutokuamini.
Kwa hiyo nisikilize, Yesu ni wa rehema. Pale pale akamwambia haiwezekani, akamsaidia akapona. Sasa Mungu pia ni msaada. Lakini watu wengi wanakwama, hawamwambii Yesu nisaidie kutokuamini kwangu. Pengine nimefika, Mungu nisaidie kutokuamini. Wanakomaa tu. Mimi ndo mzee wa imani Bwana. Mimi ni mambo yote. Mimi Bwana kwanza, mimi wewe. Wanakwama, hawarudi kuomba msaada kwa Mungu. Anakomaa tu. Sasa huyu mzee akamwambia nisaidie kutokuamini kwangu. Lakini wanafunzi, Yesu aliwaambia, wanafunzi walimwambia Yesu, ongeza imani yetu. Yesu akamwambia, mngekuwa na imani kama punje. Neno mngekuwa, hamna hata hiyo punje. Anawaambia wanafunzi, mngekuwa na imani hata punje ya haradali, mngeambia mlima huu ng'oka kwa tupa la ungewatii. Mnge, maana mnge, so mnge. Mngekuwa na imani. Hivyo unaelewa? Anaambia wanapambe, mngekuwa nayo. Lakini yule mzee anamwambia Yesu, nisaidie kutokuamini kwangu. Na maandiko yanatuambia Mungu ndiye msaada. Yesu ni kila kitu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine ukikwama, rudi kwa Bwana. Nisikilize. Imani haishindwi, hata kama ikishindwa haitashindwa. Imani haishindwi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukija kwenye masuala ya imani, wapendwa, ni kitu kinachojitegemea katika Kristo. Kinajitegemea. Tukija kwenye masuala mengine, lakini kwenye masuala ya imani, Mungu tu anaangalia ni nani anayemwamini, ambaye anajua kwamba mimi ninaye nguvu hizo za kufanya. Kasoma Biblia yako vizuri kwenye kitabu cha Marko. Jamaa alimleta mgonjwa wao, akamtupia juu ya dari, wakamshusha. Walipomshusha pale Yesu alipo, Biblia inasema Yesu aliwaangalia, alichoona Yesu ni imani ya wale watu waliomleta, si ya mgonjwa. Biblia inasema alipoona imani yao, alipoona imani yao, alipoona imani yao. Maana ni kwamba wale watu wamepata wapi imani? Lazima walisikia habari za Yesu. Sasa sisi tuna Biblia, tunasoma na kusikia Ibrahim alishinda, sijui nani alipita, nani alikanyaga, huyu akafika mtumishi wa Mungu anaitwa nani yule? Elisha. Ghafla si chuma kikazama, akasema leteni kitu nifanye hivi. Mambo yakaenda. Leo hii anakuja nabii au nani au mtumishi wa Mungu mwingine, akili yako inakataa vitu anavyofanya. Sisemi kama manabii wa Mungu wapo, lakini wa Mungu wapo. Wa Mungu wapo na wanatenda kazi kuliko maelezo. Lakini utaratibu wa fikra zako na ubongo wako haukubali. Biblia unayo, lakini umeitengeneza Biblia upande mmoja. Huku ndiko kwa Mungu anaweza, hapa haiwezekani. Hii ni zamani. Zamani huku huko, sasa hivi ni hapa. Lakini hapa jina la Yesu peke yake. Kwa hiyo Yesu hata kama alitumia matope, haiwezekani, ni zamani. Ni hata akili zimekuwa za ajabu. Yaani unaweka vifurushi fulani kwenye ubongo. Sasa unakuta mtu ameokoka lakini hekima sijui nini hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna wakati mwingine mpaka watu ambao hawajaokoka wanashangaa watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nisikilize, mimi ni mchungaji, lakini nikiwa na mtu au nasafiri, nilivyo tangu zamani, nikienda hotelini siendi hoteli ya kawaida, naenda nyota 6, nyota 5. Ndivyo nilivyo na ndio imani yangu katika Kristo. Sasa kama huwezi basi ni wewe. Natafuta watu wanaokaa wenye class fulani. Watu wengi wengine hawajaokoka, lakini akili zao zinachaji. Watu wanajua kunaye Mungu mbinguni, wanatengeneza nao uhusiano Mungu aliye mbinguni, lakini kwenye mioyo yao hawajui swala la kuokoka. Wanajua dini, lakini uhusiano na imani katika Kristo wako vizuri. Nenda kasome Biblia, fungua Biblia kitabu cha Waebrania. Angalia Waebrania 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Waebrania 11 soma mstari wa 61 pale. Waebrania 11 maandiko yanasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Rahabu kahaba. Rahabu kahaba. Huyu ni kahaba, alikuwa anapiga ukahaba wake. Ghafla akaona watumishi wa Mungu, ndani yake akajua kuna Mungu, maana alisikia habari zake, akaamini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini kahaba, alikuwa kahaba. Na maandiko yanasema huyu jamaa, huyu mama alikuwa ni tajiri, wacha mchezo. Kwa sababu gani? Nyumba yake ilikuwa kwenye ukuta. Nyumba ilikuwa kwenye ukuta. Maana ilikuwa kwenye mpaka, kama vile tuseme ilikuwa Oysterbay au wapi wapi, nyumba kubwa kiasi kwamba ina dari, watu wanaweza kulala kwa juu ya dari. Ilikuwa nyumba ya maana, na alikuwa ni kahaba. Lakini ndani yake alisikia ukuu wa Mungu wa Israeli. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ghafla sasa huyu Rahabu anawafundisha Wayahudi. Anaambia sikilizeni. Na Wayahudi wenyewe wanaenda kutetemeka. Akaambia sikilizeni, acheni kuwa na hofu. Sisi tunajua kwamba mji huu mmepewa, maana Mungu wenu ndio Mungu mkuu, mwenye kutenda na kuogopwa. Anawatandika injili kahaba. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii ukutane na kahaba kuuliza wewe, utasema hey, kahaba. Likija swala la kumwamini Mungu haliangalii huyu ni nani, huyu ni nani. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukapigwa injili na mlevi. Mimi wakati mwingine nahubiriwa mpaka na majani. Naweza nikaa kwenye gari au kaa sehemu fulani ukaangalia Mungu akwambia. Siku moja wakati bado sijaoa, nilikuwa nimepita kwenye kipindi kigumu sana. Hasa pale nyumbani nilikuwa nafuga kuku. Nilikuwa na kuku wangu kule ndani. Sasa wakati kuku analala chumba kingine, mimi nalala chumba kingine. Bahati nyingine yule mmoja alikuwa anakuja analala huko. Sasa unajua ukiwa na kuku na wapenda sana wanyama, kuwala ni ngumu sana. Yaani haiwezekani. So unajua hata mfugaji halagi mnyama wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli nilikuwa nawapenda. Sasa wale kuku mimi napita kwenye kipindi kigumu, lakini nafanya juu chini natafuta mtama kwa ajili ya kuwapa wale kuku wangu. Sasa siku moja nimetoka mlangoni, hali ya maisha ni ngumu kweli. Mwezi mzima sadaka fungu la 10 shilingi 100. Ndio ujiongeze sasa hapo. Kwa hiyo nimetoa mtama wangu kwenye kimfuko kilivyo, bado vile mfuko vilivyokuwepo. Na arushia, ghafla nikasikia sauti, jinsi unavyowalisha ndivyo nitakavyokulisha. Haleluya. Amen. Jinsi unavyowalisha niamini, amini, niamini, amini tu. Ghafla nikainuka, nikaangalia ile kuku, nikatoka nikaenda dukani, nikamwambia Wile, anaitwa Wile, nipe lita 5 za mtama hapo. Akanipa. Nikachukua, nikamwambia sasa hebu ile fanya mpango, nipe unga kiasi kadhaa, sina hela hapo, nipe kiasi kadhaa, nipe kiasi kadhaa, nipe kiasi kadhaa. Ghafla nilichangaa tu, nikamwambia nipe na mafuta, nipe na nini, nikaenda nikapika ugali nikala. Hapo kama unadai shilingi ngapi? Nadai shilingi kadhaa, nakuletea. Nikaenda nyumbani, kufika nyumbani ghafla nikatumiwa 30,000 kwenye simu, ganganga. Haleluya. Lakini nilihubiriwa injili kwa kuku. Sasa kama kuku anaweza kuhubiriwa injili kupitia kuku, Rahabu si mtu, aliwatandika injili. Sasa leo hii ukakutana na Rahabu kahaba, alafu akamwambia mtumishi wa Mungu unavyoenenda sio hivyo. Wewe utanifundisha nini? Utaniambia nini? Yaani watu wameokoka kuliko Biblia. Wameokoka kuliko hata Roho Mtakatifu alivyookoka. Bwana Yesu, utanifundisha nini? Kwanza wewe ni kahaba. Mimi nimeokoka, mimi mtakatifu. Haujajua nini maana utakatifu? Ndio maana utakatifu ni mtu aliyotengwa kwa kusudi, haijalishi anafanya nini. Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio bora ninaopendezwa nao. Watakatifu ni wapi?
Ni waliotengwa kwa kusudi. Kasome Biblia, mtakatifu ni mpaka mafuta. Biblia inawaambia Koreshi, mtumishi wangu, nitakufunga mshipi, nitakutia nguvu. Wewe ni mtumishi wangu, wewe ni masihi wangu, nitakwenda mbele yako niyavunje mapango. Lakini Koreshi ni Myahudi na maandiko yanasema ingawa hujanijua, ingawa unijui. Na masihi maana yake nini? Pako mafuta ya Bwana, takatifu. Kwa hiyo Koreshi ni takatifu kwa Mungu. Alafu Yahudi. Alafu wewe unatengeneza utakatifu wa kutengeneza. Yesu anasema wazi kabisa watu watakuja mashariki, magharibi, wataketi na kula na Ibrahim na Isaka na Yakobo, lakini wana waliokuwa wafalme ambao waliubinafsisha ufalme wa Mungu wakautengenezea mazingira wanatupwa nje. Ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaelewa, wanafahamu. Kuna wakati mwingine mimi na watu wengi, rafiki zangu wengi, na ndio maana natafutaga mtu kama rafiki, akili yake kwanza, haijalishi ni kijana au ni mzee, ufahamu wake kufikiri juu ya Mungu tuliye naye, anawazaje, anamwonaje Mungu. Unakuta mtu anamwekea Mungu sheria kwamba Mungu haipo hivi, hayuko vile. Unaona huyu ukijaribu kumuelewesha anakuja juu, anakutupia maandiko kama risasi. Lakini kila neno la Mungu lenye pumzi lafaa, lakini kama halina pumzi halifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati sisi tuko shuleni, tuko ndani, Bwana akatuambia msiende popote pale, kaeni niwafundishe neno la Mungu kwa ajili ya ufalme wangu. Tumekaa tunafundishwa, hatuabudu kanisa lolote lile. Waliozunguka, Wayahudi waliozunguka pale wakasema kashaacha wokovu, kaacha utumishi, kaacha wokovu, haendagi kanisani, kaacha wokovu. Kwa sababu Biblia inasema msikose kukusanyika. Ukiona mtu anakosea Biblia, ujue huyo kaacha wokovu. Biblia inasema msikose kukusanyika. Sasa angalia, ukimuuliza hatujakusanyika, anakataa. Kwa sababu gani? Biblia inasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Sasa hebu fikiria, niko mimi, niko mama mchungaji, yuko Abigaili, yuko Roho Mtakatifu na malaika wa Bwana, tuko wangapi? Wengi. Sasa yeye anakariri maandiko, akili yake imekariri, yani imekariri mpaka maisha yake, mpaka ya kura kariri kariri tu. Wewe enda kwa staili hiyo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwenye haki wangu ataishi, naye akisitasita roho yangu haina furaha na yeye. Akisitasita roho yangu haina furaha na yeye. Swala la imani, nisikilize. Unapaswa kumwamini Mungu, usiangalie udhaifu ulionao. Kuna vitu vingine utajaribu kujitakasa, utakwama. Rudi kwenye rehema. Naomba rehema zako na neema zako, nisaidie, nisaidie Bwana. Watu watakuhukumu wanavyotaka kukuhukumu. Kama sisi tuliambiwa kabisa tumeacha wokovu, tumepotea kwa sababu tulikuwa dini moja na wao, tukatoka. Na Bwana ndio tuambia tuondoke. Sasa wamekariri kwamba, yani umekaririwa kwamba ukitoka kwenye dini yao we ni mwasi. Kwani kuna shida gani kuna kama mtu akiamua kuabudu kanisa A, baadaye akatoka kanisa B, baadaye akaenda kanisa A, kuna shida gani? Tatizo ni nini? Ni maamuzi ya mtu. Anatafuta ambapo atashiba, atakula ashibe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili za dini, pepo dini, kwamba ameasi. Nenda kaangalia wanawafanya kule masengenyo, majungu, hayo yote.
Hayaonekani. Anaonekana yule ambaye ametoka ameenda sehemu nyingine. Mambo ya kipepo. Na ndio maana utaratibu nilikuwa sina. Nakaa kwenye kikao eti wanasema kana kwamba mkao. Sasa nyinyi kikao cha wachungaji. Sasa watumishi wa Mungu, mshirika wako akija kwangu lazima umzuie. Mimi ni na mshirika mimi. Watu ni wa Mungu. Mtu anaamua kuwa free anapotaka, huwezi kumfunga mtu. Maandiko yanasema alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru wa kumwabudu Mungu. Mungu wa mtu anaamua ndani yake. Mtu mzima, mimi mtu mzima na akili zangu na ndevu zangu hizi na mke na familia, utanipangia? Wanipeleka mtoto, mimi mtoto wako mimi. Nafanya kama nipendavyo kwa sababu mimi ni baba na mimi ndio kila kitu kwenye nyumba yangu. Jaribu hivyo uone. Yaani huyu shida na nini? Lelelelelele. Nakwambia atakufa. Hatafanya nini? Yaani nakwambia hapa alikuwa ndio lele lele. Biblia inasema wajitenga na imani na kufundisha mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Watu wa Mungu, unapaswa kumwamini Mungu katika kila hitaji ulilonalo. Mbinguni tunakwenda kwa imani. Baraka za Mungu zinatekwa kwa imani. Imani ni maisha. Maisha ya kuishi katika kumwamini Mungu. Na ndio maana kwenye Biblia kuna imani mbili tu. Yesu alisema kana kwamba hivi, kila alimwambia dadake na Lazaro, kila aniaminie ajapokufa ataishi. Alafu akasema tena lingine, aishie kwa kuniamini hata kufa kamwe. Hao ni watu wawili tofauti. Kuna tofauti ya mshirika na kiongozi wake. Mshirika ni kama abiria, akiingia kwenye basi, pambana afike anakokwenda. Huwezi kumwambia mshirika, huwezi kumwambia abiria, sasa wewe abiria njoo nisaidie huku. Kwanza atakushangaa, mimi nataka nifike mzee. Jina la Bwana Yesu aliye sana. Lakini dereva ana gharama. Kuna kukwepa madaraja, kupishana magari mengine. Magari mengine makubwa ya malori mezee mangapi? Jicho lisifunge. Maandiko yanasema alali. Hata kama ni usiku atakiwa afike alali. Huyo aishie na kuniamini hafi kamwe. Yaani ndani yako maisha unayoishi, unaishi kwa imani. Ukila imani, ukienda imani, ukienda Yesu yupo kila mahali. Huyu imani yako ni aishie kwa kuniamini, aishie kwa kuniamini, aishie akiniamini. Kwa kila situation, kila shida, hauoni, unamwona Yesu tu. Aishie kwa kuniamini hafi kamwe. Jaribu, mauti haitamgusa. Sasa mauti ya design gani? Mauti, kifo kwa design nyingine ni anaishi kwa kumwamini Mungu, anaishi kwa imani katika Kristo. Anaishi, si yeye anaishi, bali anaishi kwa sababu Kristo anaishi ndani yake. Kwa hiyo maisha unayoishi si wewe, ni Kristo ndani. Wewe ulishakufa, imani yako ipo katika mwana wa Mungu aliyekufa kwa ajili yako. Kwa hiyo umekufa kwa Kristo, umeshakufa wewe. Kwa hiyo kama umekufa na unajua uko kwenye sehemu sahihi, unatumikia kusudi, lazima mambo mengine yaje, majaruba na nini na vitu kama hivyo, lakini wewe umeshakufa katika Kristo. Imani yako umeilaza katika Bwana, katika neno la Mungu. Hauangalii kushoto wala kulia. Lazima watasema, wataongea, watafanya nini, lakini wewe ulishakufa kwa Bwana. Haubabaiki. Ndio maana nifika mahali kuna kwamba Siogopi chochote. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukienda namna hiyo, wapendwa wana wa Mungu, Yesu anakuja. Lakini Yesu alisema hivi, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Je, ataikuta hiyo imani? Atakapokuja mwana wa Adamu mara nyingine ataikuta? Maana watu wengi sasa wamegeukia vitu vingine, wameiacha imani katika Kristo. Wamegeukia vitu vingine vingine ambavyo havina maana. Havina. Tuko duniani huku mtu mwingine akasema ukinunua mboga lazima uikomboe. Utakomboa vingapi wapendwa? Kama utanunua mchicha ukomboe. Kama utanunua nani ukomboe. Kuna sehemu Mungu atakwambia unafika, unasafiri mahali, unafika hoteli hii na kikomboa na kile, utakomboa vingapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Paulo anasema wazi kabisa kule, tunajua vitu vyote. Hakuna kila kitu. Hakuna kitu najisi kwa asili yake, ila kwake yeye akionaye najisi kimekuwa najisi kwake. Wewe kama ni mwana wa mfalme utakapoingia kwa imani, tena Paulo anasema wazi kabisa, Timotheo, tusome pale Timotheo kuhusu masuala ya chakula, tuende nimalizie pale. Timotheo wa kwanza 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza 4, maandiko yanasema hivi: basi Roho zinena waziwazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani na kusikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unafiki wao wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa hiyo lazima kama tunaomba kinakuja hapa, Bwana Yesu nakushukuru, natakasa katika jina la Yesu, nakula kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana sehemu nyingine akasema mtu ambaye haamini akiwaalikeni mahali mwende, kama mnasikia kwenda nenendeni, pigeni kila kitu kilicho mbele bila kuuliza uliza nini. Lakini ukiamua kitu hichi ni najisi au kimetolewa sadaka kwa miungu, unaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu nikuulize, nimalizie hapa. Wewe unasali hapa, ndugu yako ambayo yeye hajaokoka lakini pia anasali sehemu nyingine, anamwamini Kristo lakini anasali mahala pengine, alafu mwanae anabarikiwa, alafu wewe ni baba mdogo, mimi siji, mimi Bwana yeye, mimi sitaki. Sidhani kama kwanza utaonekana wewe ni chizi. Hiyo dini yenu ndo machizi mnakuwaga. Nyie ni machizi wote. Biblia inasema kama amini katika Kristo Yesu, nendeni. Kuna kitu kingine, tunamjua huyo Mungu. Kwa hiyo tunamwamini huyo Mungu ambaye aliumba vitu vyote na vyote vinatoka kwake. Unaenda pilau mimi nakula vizuri kabisa bila shida yoyote. Nikitoka pale naenda kunywa maji, naenda kulala. Na kama ni makofi napiga na zawadi napeleka vizuri, kwa sababu ni ndugu yangu. Lazima nimuoneshe upendo wa Kristo ndugu yangu, nimuoneshe upendo nilionao katika Kristo. Sasa ukianza kumshambulia ndugu yako inakuwaje? Niliona mahali fulani binti ameolewa, anatoka kanisa fulani, akaolewa na kanisa lingine ambalo anasema sio waamini. Jamaa akafunga ndoa yake vizuri, wakasusa wakasema hatuendi, hatutaki, kwa sababu hajaamini, yupo kanisa fulani. Ndoa ikapigwa, watu wakala ubwabwa, mambo maisha yakaendelea. Walipoendelea katika Kristo, Akasema ngoja nirudi nikamshukuru Mungu kule nilikotoka, japokuwa hawanipendi na wamekataa. Akachukua sadaka akaenda kule ikapokelewa. Sadaka yake imepokelewa, lakini wenyewe hampendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye maisha yakawa vizuri, wakamwambia njoo, wakampa na uongozi kwa sababu maisha yake ni mabora zaidi kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema ni unafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Watoto, muaminini Mungu. Yesu alisema katika Mathayo, Marko 11:22, muaminini Mungu. Muaminini Mungu. Muaminini Mungu. Muaminini, muamini Mungu. Kila situation yote ile kwenye maisha, amini katika Kristo, utavuka na unashinda. Maisha tunayoishi ni kwa imani katika Kristo Yesu. Usiwe mlokole wa kumbeba Yesu tu. Ukifika kwenye tatizo fulani hivi unakuwa kama Yohana. Hebu kamuulizeni Yesu ni yeye au ni mtazamo mwingine? Maana sielewelewi hapa. Sijamsoma Yesu ujue ndio mwenyewe. Lakini wewe amini Mungu tu. Wanatheolojia wengine wanasema majaribu ya Ayubu yalikuwa ni miezi 6. Sasa hatuamini katika theology sana, lakini wanasema ilikuwa miezi 6. Lakini mimi nikipiga hesabu kweli unaweza kukuta ni miezi 6 kweli. Maana Elifazi alikuja lini pale, afu wanadamu unaweza kukuta ni miezi 6 kabisa pale imecheza. Sio majaribu marefu sana, kama miaka mingi. Lakini kwenye kujibiwa sasa pale, watoto wakazaa, ilichukua muda miaka. Si ndio? Lakini kwenye kufa haikuchukua raundi, kwa sababu alitoka huyu akaingia huyu. Alitoka. Kwa hiyo kwa Kristo Yesu si mtu anataka na kamba hivi, kana kwamba mfano kana kwamba leo uko hapa kama hivi tulivyo, kesho umebarikiwa, Peter kajenga nyumba yake pale ya nyumba. Unaona? Halikuwa juzi, haiendagi hivyo. Haipo hivyo. Lazima usugue kwa miaka 20 au ngapi ndio unatoboa. Kumbe ni ugumu wake katika kumwamini Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzito wa imani yake, maana hivi wakina Tomaso, wakina nani, dakika hii moja wakawa watu wengine. Sasa wewe fikiria, huyu mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Mathayo. Alikuwa amekaa zake ni mtoza ushuru. Ghafla Yesu anakuja, nifuate. Yesu akamfuata. Kamfuata tu Yesu. Lakini amemfuata Mathayo akawa mtu wa kawaida. Petro alikuwa anavua samaki. Akamfuata Yesu. Petro ukimsoma Biblia aliyokuwa na Yesu na baada ya Yesu tofauti. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukihubiri kuamini ubarikiwe na Mungu atakupa pesa, wanasema sio wokovu, wokovu wa kisasa. Na nataka wokovu wa maskini, mimi siutaki. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia Jumapili kwamba Mungu ni tajiri. Na Mungu hajawahi kusema mtu awe maskini, isipokuwa anasema maskini wao katika nchi. Na ukienda kwenye tafsiri mbalimbali za kwa nini umaskini unakuwapo, ni ufahamu na ubongo wa mtu katika kufikiri mambo namna fulani. Umaskini unaanzia kwenye akili, kwenye fikra. Huko ndiko umaskini ulikokaa. Unakuja unajidhihirisha kwenye mwili. Lakini hakuna mtu aliyezaliwa maskini. Hakuna. Kuna watu wengi sana walizaliwa kwenye familia za kimaskini, lakini walipokuwa baadaye akili zao zikaanza kufanya kazi. Na ndio maana unakuta walokole wengi wanakuwa na kiroho kuliko kutumia akili. Kiroho zaidi kuliko kutumia akili. Kila kitu kiroho, kila kitu kiroho, kila kitu kiroho. Tunaishi ulimwenguni. Na Biblia inasema kwamba mwana wa Adamu amekuja ameshatupa nini? Akili. Kwa hiyo lazima akili zitumike, ziingie kazini. Walioumba ndege, waliotengeneza nini, Mungu aliweka akili ndani yao. Walioweka nini, waliotengeneza meli, waliofanya nini, Mungu aliweka akili ndani yao. Kwa hiyo akili lazima zifanye kazi, ziingie kazini, zitende kazi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Huku ukimwamini Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba mbingu na nchi kwa akili zake Mungu alizithibitisha kwa akili. Kwa hiyo kama alivyoumba akili ziliingia kazini, kwamba mzee, hapa mzigo uko sawa, yaani hapa mzigo ni wote.
Kwa akili zikafanya kazi. Anasema kwa akili zake ikadhibitika. Kwa hiyo akamwambia mzee, hapa mambo ni fresh. Hapa ni poa kabisa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko kila kitu kilikuwa kiko chema na ina chema na kichema chema na chema na chema na chema. Kwa hiyo lazima pia hata wewe ufike kwa mahala fulani, muamini Mungu kila situation unayopitia kwamba lazima utoboe, lazima ufanikiwe. Eka talimi kwamba haitapita mwezi huu kwa jina la Yesu, katika Kristo Yesu lazima nivuke mahala fulani. Lazima niende. Na ndio maana tunataka kila mmoja hapa afanikiwe, kila mtu afanikiwe. Na mimi nimemwomba Mungu, kanisa ninaloliendesha hatutakuwa na maskini kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anavyotabiriwa anasema kanisa lile la matajiri, ni kweli ndivyo tulivyo, ni kanisa la matajiri. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunatumia akili zaidi kuliko kufanya anavyotaka. Wanafikiri kuna kama mpaka kulima sana uli mpaka kuzunguka na nani. Haleluya. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hivi mmeshaona watu wana miradi fulani, unajua ukifika mahali ukuta watu wanalalamika sana, hapo ndipo kwenye kupiga hela sasa. Hii jamani, hapa kijijini kwetu siku na nini na nini. Alele, unajua unacheki unaangalia unaambia bora mtu nafanyaje hapa? Anakuambia hapa mzee, fanya kitu fulani. Unachukua hela zao zote wanazolalamika lalamika. Yaani hata ndio maana kule nilikuwa nakaa kule Chale. Kuna bwawa la samaki. Sasa angalia, wenye lile bwawa wamekaa wanavua samaki za mboga. Anakuja mtu anatoka Sumbawanga, akija pale ananunua fuso kwa kile kile kibwawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Amen. Lazima tufanikiwe, na tumefanikiwa na utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka utakaoingia ni mwaka wa baraka tele. Kila mtu lazima awe na asset, awe na rasilimali, awe na vitu anamiliki. Lazima watu wafanikiwe, watu waendelee vizuri. Tumwabudu Mungu katika Kristo Yesu. Yesu anakuja kesho kutwa. Anakuja hivi karibuni. Na kama anakuja lazima pia waliokuwa nao.
Waliokuwa nao.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Rehema zako ni nyingi.
Rehema zako ni nyingi.
Nirehemu e Bwana.
Nirehemu e Bwana.
Rehemu familia yangu.
Rehemu familia yangu.
Rehemu nyumba yangu.
Rehemu nyumba yangu.
Rehemu ukoo wetu.
Rehemu ukoo wetu.
Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe unakuja.
Wewe unakuja.
Na upo njiani.
Na upo njiani.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ulisema.
Ulisema.
Ukiokoa mmoja, utaokoa nyumba nzima.
Ukiokoa mmoja, Utaokoa nyumba nzima.
Kumbuka ndugu zangu.
Kumbuka ndugu zangu.
Kumbuka ndugu zangu.
Kumbuka ndugu zangu.
Kumbuka familia yangu.
Familia yangu.
Watu pamoja nami.
Pamoja nami.
Na wakiviuno moja nami.
Pamoja nami.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Usiwasahau.
Usiwasahau.
Usiangalie udhaifu wao.
Udhaifu wao.
Yesu.
Yesu.
Ninakuomba.
Ninakuomba.
Mtumishi wako.
Mtumishi wako.
Yesu.
Yesu.
Kumbuka familia yangu. Kumbuka familia yangu. Kumbuka nyumba yangu. Kumbuka wazazi wangu. Yesu. Kumbuka familia yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ingawa tulizaliwa katika familia maskini,
Karibisha utukufu wako ujifunue.
utukufu wako ujifunue. Bwana Yesu, saa imefika, tukuze mwanao, ili mwanao yeye akutukuze wewe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, saa imefika, tukuze mwanao, ili mwanao yeye Yesu.
Rapa karama
Katika jina la Yesu.
Rama Karabo Ropoko Ribo Rabosi Karabo Robosi Rama Karabo Karabo Shakarabesi. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya, wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu ulisema mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali naweza mkatenda mambo makuu. Imani yangu katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya, watoto wangu wote Bwana, wa kiroho, wa kimwili, kwa jina la Yesu wakafanikiwe, wakafanikiwe na wafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Agano Jipya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, imani zao katika Kristo, imani zao katika wewe, kwamba wewe ni Mungu, kwamba wewe ni Bwana, kwamba wewe ni Mfalme, wewe ndiye yule yule uliyekuwepo na utakayekuwepo, haujabadilika. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, hujabadilika. Kwa damu ya Agano Jipya katika Kristo Yesu. Ee Mungu, kwa jina la Yesu tunakwenda kumaliza mwaka mwezi wa 12